Binafsi kwanza zina mchango mkubwa sana katika serikali, zinaajiri kwa kiwango kikubwa kuliko serikali yoyote duniani, lakini pia inapunguzia mzigo wa serikali yoyote duniani ile burden ya watu ambao hawana kazi, ambao ni mategemezi. Sekta binafsi ndio yenye nguvu kubwa ya kuweza kuajiri, na sekta binafsi inaajiri kupunguzia serikali burden ya kubeba watu wasiokuwa na ajira, lakini sekta binafsi inalipa kodi ya serikali, wanailipa serikali kodi, lakini the same time wana create ajira. Kwa hiyo serikali iliyo na akili timamu na yenye msimamo na yenye kupenda wananchi wake ni lazima iheshimu sekta binafsi. Kwa mfano Tanzania, serikali imeweza kuajiri watu almost 600,000, lakini idadi ya watu, population ya Tanzania ni almost watu milioni 57. Sasa can you imagine watu milioni 57, robo tatu yake ni vijana. Almost, hata kwenye usharika wangu robo tatu ni vijana, wengine ni watoto na wazee. Lakini hata ingekuwa ni nusu basi, tuseme kwa mfano milioni 20, tuseme milioni 20 za Watanzania ni vijana wanaohitaji ajira. Serikali ina uwezo wa kuajiri watu 600,000 jumlisha wazee ambao wako karibu na kuretire, wazee, watu wa umri wa kati. Lakini hawa vijana karibu milioni 20 ambao wanahitaji ajira, wanapata ajira wapi? Zaidi ya kupata ajira kwenye sekta binafsi. Therefore, sekta binafsi imebeba burden kubwa, kwanza ya kuajiri, pili ya kulipa kodi. Na mimi najua kwa hakika ya kwamba serikali inayopenda wananchi wake ni lazima isapoti kwa asilimia kubwa sana sekta binafsi, kwa sababu inatengeneza ajira lakini pia inalipa kodi. Na mimi najua serikali nyingi duniani ambazo zimeendelea ni zile ambazo zimeweza kubusti au kutia moyo sekta binafsi. Na ninaamini pia serikali za Kiafrika na Tanzania ikiwemo itaona umuhimu wa kuheshimu, kutunza, kulea, kutia moyo, kumotivate sekta binafsi ili ziweze kubeba burden kubwa ya watu wengi wanaohitaji ajira. Kama ninamezungumza tena, kwa mfano kama vijana milioni 20 wanahitaji ajira na serikali ina uwezo wa kuajiri watu 600,000 peke yake, unaweza ukaona the rest burden inayobaki hapa. Kwa hiyo ni lazima sana kuiombea. Na sisi wachungaji lazima tuombee sekta binafsi, na hata hapa ninawatakia baraka za Bwana na naziombea sekta binafsi na watu wote. Hata kama unamwajiri mtu mmoja ambaye unamlipa 50,000 kwa mwezi, ninakuombea Mungu akuzidishe, Mungu akupandishe, Mungu akuinue, na baraka ya Mungu iwe pamoja nawe. Washindi wangesema amina kwa vigelegele vya shangwe. Sema amina.